Kutokea mkoani Arusha katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha. Hii ni taarifa ya mwendelezo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 5 inayomkabili mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Marco Pima na wenzake wawili, ambayo inasikilizwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na katika siku ya leo mahakama hii ilipanga kutoa maamuzi madogo juu ya pingamizi ya kielelezo cha shahidi wa sita wa upande wa Jamhuri Isabela Mutachuba aliyekiwasilisha hapa mahakamani, na mawakili wa upande wa utetezi wakapinga kielelezo hicho kwa kuieleza mahakama kuwa kielelezo hicho ni cha kielektroniki na hakikufuatwa uwasilishwaji wa vielelezo vya kielektroniki mahakamani, hivyo mahakama isipokee kielelezo hicho. Katika siku ya leo ndani ya chumba cha mahakama, hakimu anayesikiliza shauri hili, Hakimu Serafina Nsana, ametoa maamuzi ya mahakama na kueleza kuwa mahakama imepokea kielelezo hichi kwa kudai mawakili wa upande wa utetezi hawakutoa ushahidi wa kuthibitisha kielelezo hichi kuwa ni cha kielektroniki kama ambavyo wameeleza katika siku ya jana. Akisoma maamuzi hayo ndani ya chumba cha mahakama, Hakimu Serafina Nsana amedai kuwa japo kielelezo hiki kina baadhi ya taarifa za kielektroniki, lakini mahakama imeng'amua maamuzi hayo kupitia sheria ya miamala ya kielektroniki kifungu cha 18 juu ya marekebisho ya sheria hiyo ya mwaka 2022 na kudai kuwa sheria hiyo inahitaji upande wa pingamizi kuwasilisha ushahidi wa juu ya kile wanachokipinga mahakamani hapa. Hoja za mawakili wa upande wa Jamhuri juu ya kielelezo hichi walidai kuwa kielelezo hichi si cha kielektroniki kwa kuwa taarifa zake zilijazwa kwa mkono na mteja wa benki na baadaye ndio zikaingizwa katika mashine. Ikumbukwe kuwa jana Novemba 15, hoja za mawakili wa upande wa Jamhuri juu ya kielelezo hichi walidai kuwa kielelezo hichi si cha kielektroniki kwa kuwa taarifa zake zilijazwa kwa mkono na mteja wa benki na baadaye ndio zikaingizwa katika mashine, tofauti na hoja za mawakili wa upande wa utetezi waliodai kielelezo hiki ni cha kielektroniki. Na mara baada ya mahakama hii kupokea kielelezo hicho, ikatoa nafasi kwa shahidi huyu wa sita wa upande wa Jamhuri kumalizia ushahidi wake kwa kujibu maswali ya dodoso kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi na baadaye kujibu maswali ya kurekebisha makosa yaliyotokana katika majibu ya maswali ya dodoso kutoka kwa mawakili wa upande wa Jamhuri. Kumbuka pia, mbali na Dr. Pima, watuhumiwa wengine katika kesi hii ni mweka hazina wa jiji la Arusha Mariam Mshana na mchumi wa jiji hilo Innocent Madu, wanaokabiliwa na mashtaka ya ufujaji na utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 103 zikitajwa kuwa ni pesa za umma. Kesi hii imeahirishwa mpaka katika siku ya kesho Novemba 17, ambapo tunatarajia shahidi wa saba wa upande wa Jamhuri atakuja hapa kuwasilisha ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Mimi ni Apollo Benjamin Kiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.